Bosi mwenyewe kutoka kwenye kikosi cha Yanga, na mzungumzia kocha mkuu Luc Eymael ambaye amenukuliwa na anasema kwamba si jambo rahisi, lakini naamini vijana wangu watafanya kazi nzuri katika michezo iliyobakia. Changamoto kubwa ni viwanja ambavyo vingi havina eneo zuri la kucheza, lakini anaamini kwa michezo iliyosalia ama michezo ambayo imebakia, vijana ama jeshi lake litapambana vyema zaidi kuweza kupata matokeo ya ushindi. Ni mikakati ipi sasa ambayo Luc Eymael ataitumia ama yale ambayo atayafanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba michezo iliyosalia basi wanapata matokeo ya ushindi ama alama zote tatu muhimu. Na nayo ratiba hapa ama michezo ambayo Yanga wamesaliwa nayo nitakukumbusha, lakini wakati huu nikwambie jiunge kwa kusubscribe, kata hiyo tiketi, hiyo ndio tiketi ya kuweza kusafiri na mimi na tenda pamoja kila siku ama kila wakati ambapo nitakuwa nimeweza kuweza kuzichapisha taarifa zetu. Yani kama wewe ndo kwanza mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi na kuahidi kwamba utaenjoy na taarifa mbalimbali zenye mwendelezo kupitia hapa Twitter pamoja na Instagram mjini hapo unaweza kuweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, simple sana. Alafu tutapiga story nyingine nyingi zaidi na itakuwa ni mpango mzima. Wacha tutazame sasa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kocha mkuu wa Yanga na mzungumzia Luc Eymael ambaye anasema kwamba si jambo rahisi, lakini naamini vijana watafanya kazi nzuri katika mechi zilizo bakia, licha ya kwamba changamoto kubwa ni viwanja ambavyo vingi havina eneo zuri la kuchezea, na anasema kwamba wanahitaji kushinda mechi ngumu za nyumbani zote ambao zimesalia, na malengo yao pia yalikuwa ni kuweza kupata ushindi mbele ya Azam, lakini imekuwa tofauti. Sasa nguvu zao wanazielekeza kwenye michezo mingine ikiwemo mchezo wao dhidi ya Namungo kwa namna yoyote ili kupunguza makali ya washindani pamoja na wachezaji wake ambao ameweza kuweza kuwasisitizia kuhusiana na hilo, na anaamini kwamba vijana wataweza kuweza kufanyia kazi na timu hiyo itaweza kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo imebakia au michezo iliyosalia ya Yanga. Lakini wakati Luc Eymael akiwa anaamini kabisa kwamba Yanga itafanya vizuri na huenda ikamaliza katika nafasi tatu za juu, lakini lengo lao ni kuweza kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga pia, Engineer Hersi Saidi, ambaye siku za hivi karibuni pia alisema kuwa watatoa motisha nzuri kwa wachezaji ili kuweza kufanya vyema ama ili wachezaji waweze kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye michezo ya ligi kuu na watoe pia kombe la shirikisho. Hersi Saidi alinukuliwa na kusema kwamba hivi hakuna mdhamini anayetaka kusikia matokeo mabaya kwa timu anayofanya nayo kazi, lakini narudia tena, sisi GSM ni familia ya Yanga, ndio maana tumeona tuwape ahadi nzuri vijana. Ni kauli ambayo alinukuliwa nayo mhandisi au engineer Hersi Saidi kuhusiana na timu yao ama kuhusiana na mapambano ambayo Yanga wanayafanya kwa hivi sasa, japokuwa njia zinaonekana kuwa ngumu za timu hiyo kuweza kumaliza katika nafasi nzuri, lakini matumaini makubwa ya Yanga kwa msimu huu ni ubingwa wa kombe la shirikisho. Nazungumzia ile Azam Federation Cup ambalo bingwa wake ndio atakuwa mwakilishi katika kombe la shirikisho, nazungumzia barani Afrika. Kwa hiyo Yanga wakifanikiwa huko, kwa sababu ligi kuu wanaonekana mambo ni magumu, basi huenda wakashiriki katika michuano ya kimataifa kupitia tiketi hiyo ya Azam Federation Cup. Hata hivyo huko nako hakuonekani kama kuna urahisi kwa Yanga kuweza kutimiza ndoto zao kutokana na Timu zilizobakia na kwenye hatua ya robo finali ama timu zilizopo kwenye hatua ya robo finali na ratiba ilivyopangwa hadi kufikia hatua ya finali ambako Yanga yenyewe itacheza na Kagera Sugar, ndio ambao watacheza nao. Na unafahamu Azam Federation Cup ni knockout, yani ukipigwa basi umetoka jumla. Katika hatua hiyo ya robo finali ambako Yanga itakutana nao na Kagera Sugar ambayo iliwafunga mabao 3-0 kwenye msimu wa ligi kuu huu. Nazungumzia mzunguko wa kwanza, Yanga iliweza kupokea kichapo kutoka kwa Kagera Sugar. Kwa hiyo ikiwa Kagera itatoa ama itaondoka kwenye michuano hiyo, lakini kama pia Kagera watapambana na kuweza kusonga mbele, itakutana na mshindi baina ya Simba na Azam katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Azam Federation Cup. Sasa kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana kuwa magumu na Yanga wameelekezea nguvu zao kwenye Azam Federation Cup, na ugumu huu wa Yanga ni wazi kwamba unaongezewa na michezo ambayo wanayo mbele yao ama michezo iliyopo mbele yao ambayo Yanga italazimika kuweza kupata ushindi ili kuweza kumaliza katika nafasi za juu msimu huu wa 19-20, na hii ni baada ya kuweza kumalizana na Azam ambao wamemalizana nao Azam jana, lakini mchezo unaofuata ni dhidi yao na Namungo. Lakini mchezo mwingine ambao ni mgumu ama michezo mingine ambayo ni migumu pia ambayo Yanga itaicheza kati ile ambayo imebakia ni mchezo dhidi ya Biashara United, Kagera Sugar, Lipuli pamoja na Mtibwa Sugar, ambazo zote hizi Yanga itacheza ugenini ama Yanga watawafuata wenyeji wao. Hata hivyo pia inaweza kusema kwamba wanaweza kuweza kupata nafuu kwa kuwa mechi mbili za nyumbani zinaonekana kutokuwa na ugumu kwa ambazo ni dhidi ya Ndanda Football Club, ni kama kusema naomba maji ya kunywa, lakini pia dhidi ya Mwadui Football Club ambayo watacheza nao tena kwenye mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza Yanga wameucheza na waliwafunga Mwadui bao 1-0 kwenye mchezo huo, na fikiri kwamba Yanga wana wakati huu mgumu sana ndani ya siku hizi katika uwanja wa Taifa ambazo zitaamua pia hatima yao ya kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwa msimu huu, na tayari wameshakwisha kucheza mchezo dhidi ya Azam ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Taifa. Na pia kwa taarifa ambayo napenyezewa hapa ni kwamba huenda Yanga Jumatano wakacheza ama wakarudi tena dimbani Taifa kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha Namungo. Sasa ngoja nitaangalia vizuri kwa sababu pia Simba anacheza siku ya Jumatano dhidi ya Mbeya City, na timu mbili ngumu ambazo pia zinawania nafasi ya pili na ya tatu sambamba na Yanga ambayo kocha wake Luki Mele ameendelea kusisitiza kwamba anahitaji angalau nafasi ya pili tu kwa vile ubingwa umeng'ang'aniwa tayari na mnyama mkali, namzungumzia Simba Sports Club. Kama Yanga sasa itapoteza michezo hiyo au kupata sare, bado itakuwa imejiweka kwenye mazingira magumu zaidi baada pia ya suluhu ambayo wameipata jana dhidi ya Azam, lakini pia sare nyingine ambayo waliipata dhidi yao na maafande wa JKT Tanzania ambao walicheza nao pale jijini Dodoma, na hivyo watakuwa wanalikosa taji kwa mara ya tatu mfululizo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu ilipotokea hivyo, na ilikuwa ni mwaka 1993, lakini pia mwaka 1994 pamoja na mwaka 1995 ambako Yanga ilishindwa kuweza kufanya hivyo na kushindwa kuweza kutwaa taji la ligi kwa misimu mitatu ama mara tatu mfululizo. Kwa hiyo msimu ujao wanatakiwa kuweza kujipanga ama naweza kusema kwamba nafasi basi huenda wakawa nayo Msimu ujao na wakafanya mambo makubwa zaidi. Lakini hiyo ndiyo mikakati ya kocha Luc Eymael, lakini hiyo ndiyo michezo ambayo Yanga wanatakiwa kuweza kuicheza, na juma hili watacheza mchezo mwingine dhidi ya Namungo Football Club. Nitakwambia itakuwa ni siku gani. Kwa taarifa ambayo nimeipata hapa inaonyesha kwamba Jumatano, lakini sasa Jumatano kuna mchezo mwingine ambao ni Simba watacheza pale jijini Mbeya. Kwa hiyo huenda mchezo ukapigwa Jumatano au Alhamis, kati ya hizo siku nitafuatilia, alafu nitakuja kuweza kukufahamisha hapa ama nitakujuza kupitia kwenye taarifa zetu nyingine. Ni muhimu kuendelea kubakia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi kwa michezo iliyosalia? Unaiona Yanga ya aina gani, ama unatarajia kuweza kuona Yanga ipi kwa michezo ambayo imeweza kuweza kubakia ikiwemo michezo ya ligi kuu? Lakini pia unafahamu Yanga wana nafasi pia ama wamepata nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ya mashindano ya Azam Federation Cup. Una lipi la kuambia ama una kipi cha kuweza kuambia Yanga? Nikukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe.
Wape salamu.